Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, wa,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E, 2,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Tulikuwa tumetarajia wafanye. Unajua uwanja huu kwa Yanga umekuwa mgumu na tusumbua kila wakati, lakini dhamira yetu kubwa ilikuja tuvunje mwiko huu wa kutoka sare namna gani. Tumepata goli moja, tumetengeneza nafasi kama tano, tungeweza kupata hata magoli matatu ambao sisi tuliona kabisa tumetengeneza ya kuweza kutuletea ushindi wa pointi tatu na magoli hayo, lakini tumepata moja, pointi tatu, tunasema ni hatua moja kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa tuseme Mtibwa ni timu nzito, ni timu ngumu, kwa hiyo wameweza kutuzuia katika njia ambazo tulitengeneza, na game plan yetu kwa kipindi cha kwanza ilikuwa tuweze kupata goli lote la mapema ili kipindi cha pili tuweze kuangalia tunamaliza mchezo. Lakini ni wasifu, ni wapongeze Mtibwa kwa vile wamecheza kwa umoja, wameweza kutushambulia dakika za mwisho baada ya kupata goli, kwa sababu tulikuja tulirudi chini katika kulinda goli, lakini vile vile tukaja tukafanya mabadiliko ambayo yametusaidia kuondoka na pointi tatu. Hilo ndio jambo la muhimu.
Unazungumzia timu yako kuibuka na ushindi wa goli moja kwa kila mechi, na ikizungumziwa hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa mnaibuka na ushindi katika mji.
Sawa, nasema mimi tumepata pointi tatu. Ni sawa sana sumu, ukinywa nusu kijiko, ukiwa glasi zima itakuua tu. Kwa sisi tunasema kuna siku tutakuja kufunga goli mtu 8, 10, iko siku itatokea. Ndio tunaiandaa hiyo siku. Asante sana.
Nashukuru mwalimu.
Ndio tunaandaa.
Njoo, njoo.
Tatu ambapo kwa nilizitarajia kutafuta katika mchezo huu wa mwendelezo wa ligi kuu, tunacheza na Yanga, lakini haikuwa nafasi yetu kupata point tatu wala hata moja. Nimejitahidi kuangalia jinsi gani ya kuweza labda kusawazisha na kupata point moja, imeshindikana. Ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo naangalia, najipanga katika mchezo ujao ambao kwa tunasafiri tunaenda kanda ya Ziwa.
Nini mapungufu katika mchezo leo ambaye ameruhusu goli moja?
Mapungufu naenda kuyafanyia kazi. Nitaongea mimi na wachezaji wangu tunapoenda mazoezini na katika vikao vyetu, ambapo kwa tumeruhusu goli moja la set piece kwa maana kona, ambapo kwa tulijitahidi kuzuia zile block zote za Yanga ambazo zilikuwa wanajitahidi kupita katikati, tumejitahidi tumezuia. Tukaja tukaruhusu goli la kona ambalo kwa niseme la kiufundi ambalo kwa huwezi kumlaumu mtu yoyote.
Nashukuru mwalimu. Asante.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.